Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu aliyetujalia uzima na afya kutufikisha siku ya leo. Lakini nimshukuru mwenyekiti pamoja na uongozi pamoja na wageni wetu waliotoka Dar es Salaam. Pia kama walivyosema wengine, mimi ni Simba. Hata kama ni kiongozi wa serikali, salamu za serikali zimetolewa. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa tawi la Simba kwa kazi kubwa ambao wanaifanya katika tawi letu. Na sisi tunasoma kwenye mitandao, tunaangalia utendaji wa kazi unavyokwenda vizuri. Lakini kipekee niwapongeze kwa kuwaalika watani. Unajua ukiwaalika watani wanakuja kujifunza. Leo na mimi nilikuwa naangalia kwamba kweli wanatakiwa kujifunza. Walitangulia kuanzisha tawi, lakini hawakuangalia mazingira, walienda kufungua kwenye gereji. Simba, Simba. Lakini sikuona kama wao wamekosea, kwa sababu hata baba zao walienda kuanzisha ofisi zao kwenye maji. Sasa maana yake hapo wamekuja kujifunza. Na mimi nawapongeza, wana mawazo mazuri. Na sisi wanapofanya jambo lolote tunawasupport. Walienda sekondari wakapeleka Simtank, tunawapongeza sana. Lakini kwenye taarifa tumesema Simba tunawajibu, tunajenga bweni. Wakaenda mochwari wakaanzisha nini? Kibanda. Lakini na sisi tutaanzisha sasa, tunanunua makompyuta, vitu vya tehama. Na nimeamua niseme kidogo kwa sababu nilikuwa naona Gift anasema. Sasa nikaona hakuna atakaye wajibu. Mwenyekiti hawezi kumjibu, anamheshimu. Mgeni rasmi hawezi kufanya nini? Hawa ni wanafunzi, wataendelea kujifunza. Jamani, niseme nisiseme? Walipoenda Zanzibar wamerudi na milioni 15, sisi tumerudi na milioni 18. Nani zaidi? Asante sana.